Kitendo cha wananchi Yanga kumtambulisha rasmi mchezaji wao mpya wa kimataifa kutoka Guinea, Moussa Balla Conte, kinaashiria kwamba Yanga ya msimu ujao 2025-26 inaweza kuwa timu hatari zaidi pengine kuliko ya msimu huu. Na kwenye usajili, kwa kiasi cha fedha kinachotajwa tajwa kwamba Yanga wametumia katika kumpata Moussa Balla Conte kutoka katika klabu aliyochezea msimu huu uliomalizika 2024-25 ya CS Sfaxien, ni kile ambacho kinaweza kikaibua hoja nyingine kwamba usajili huu wa Yanga unakwenda kuwa kufuru, kwa maana ya kwamba fedha nyingi zinazotumika, lakini pia kuhusisha nyota wengi wa kuifanya Yanga iwe kali kali zaidi. Ikumbukwe Moussa Balla Conte ni kiungo wa kimataifa kutoka Mali ambaye katika msimu uliomalizika hivi karibuni, Moussa Balla Conte wa ligi kuu ya Tunisia, lakini pia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF, yeye alikuwa ni miongoni mwa nyota waliofanya vizuri sana kwenye michuano mbalimbali walioshiriki. Kwenye ligi kuu ya Tunisia, CS Sfaxien mechi 30, yeye alicheza mechi 22. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF ambako CS Sfaxien walishia hatua ya makundi kwenye kundi la A wakiwa na Simba, Bravo Shidimakish na CS Constantine. Mechi 6 za hatua makundi, yeye alicheza mechi zote 6 kwa dakika 531 na kuhusika uwanjani kwa asilimia 93, kwa sababu dakika 531 kati ya dakika 540 za mechi 6. Sasa Moussa Balla Conte kutoa kwake, maana yake inatazamiwa anaweza akacheza katika eneo hili kama kiungo wa ukabaji. Urefu wake futi 6 na inchi 1, tulishasema mara kadhaa. Umri miaka 21. Balla Conte miongoni mwa mambo mazuri ambayo Yanga bila shaka wamevutiwa naye na klabu nyingine mbalimbali zilitarajia kumsajili, lakini Yanga wakaibuka kidedea, ni pamoja na uwezo wake wakati timu inapokwenda kushambulia, lakini pia timu inapoenda kuzuia katika kutekeleza majukumu yote mawili ya kwenye kushambulia na kwenye kuzuia. Lakini kubwa zaidi ni kwamba inatarajiwa kwa mfumo huu wa Yanga wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1, yeye katika eneo hili anatarajiwa kuwa ndiye anayecheza sana eneo hili la kati pamoja na karibu na kati ya mstari wa uwanja. Katika eneo hili ndipo ambapo Moussa Balla Conte anatarajiwa kufanya kazi yake kubwa zaidi kuhakikisha analinda ukuta huu wa watu wanne wa Yanga. Na kwenye kucheza kwake, miongoni mwa yale yanayotarajiwa kutoka kwake kwa huduma ya Yanga, hasa kwenye kuzuia na kufanikisha mashambulizi ya timu yake hii mpya ya wananchi Yanga, ni pamoja na uwezo wake mkubwa wa kupigania mipira, lakini vile vile kushinda mapambano ya mipira na hasa ya juu. Kwa mfano katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF ambalo tumeshaeleza mara kadhaa, kwenye mechi 6 yeye alipigania mipira ya juu, tunasema aerial duels, mipira 15 akafanikiwa mipira 11, sawa na ufanisi wa asilimia 73. Haya ni miongoni mwa mambo mazuri kwa Moussa Balla Conte atakapoanza kuichezea Yanga kwa msimu ujao 2025-26 kwenye mechi rasmi na mechi za kirafiki, kuhakikisha Yanga inatimiza mipango yake. Mchezaji huyu kuwepo Yanga maana yake ni nyongeza muhimu, tishio kwa timu pinzani, na pengine unaweza kuibua hiyo hoja ya kufuru, kwa maana kupitiliza uimara katika eneo la kati, kwa sababu ni eneo ambalo Yanga msimu uliomalizika 2024-25 wakitoa mataji matano ikiwamo ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya 4 mfululizo, kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa mara ya 4 mfululizo, wakitoa ngao ya jamii, kombe la muungano na kombe la Toyota. Eneo hili la kati Yanga ilikuwa imara sana wakiwa na Khalid Aucho Doctor, Mudathir Yahya Abbas, Duke Abuya, Salum Bakari Shua Boy pamoja na Jonas Mkude Nungunungu, baadhi ya wale ambao walikuwa wakicheza vizuri sana eneo la kati. Lakini bado hao wachezaji wa eneo la kiungo cha ukabaji na ushambuliaji waliowezesha Yanga kupata mafanikio makubwa, bado tena anaongezwa Moussa Balla Conte, mzuri kwa mipira ya juu, lakini vile vile kutoa pasi ndefu zinazomfikia mwenzake akiwa mbali wakati wanashambulia, na hivyo kurahisisha mwendo wa timu. Ni kwamba alipiga mipira mirefu, tunasema long passes, mipira 25, akafanikiwa kufikisha mipira 12, sawa na ufanisi wa asilimia 48 wa hizi long passes. Sasa haya ni baadhi tu ya mambo kadhaa ambayo Yanga wanatazamiwa kuyapata kwa Moussa Balla Conte, ambaye kwenye kudribble mipira tumeshasema mara kadhaa, kwenye kombe la shirikisho alidribble mara 4, zote kafanikiwa. Huyu ni Moussa Balla Conte. Kwa hiyo eneo la hapa anatazamiwa pengine akatumika zaidi, lakini wanaposhambulia yeye ndo anayebaki, halafu mwenzake huyu ndo anaenda zaidi katika eneo la mwisho kwenda kuungana na namba 10 wao, kwenda kuungana na viungo wao ushambuliaji kutokea pembeni ambao huingia ndani. Hawa watatu, kuna wawili wa kutokea pembeni, Yanga wanaposhambulia huingia ndani na yeye kwenda kuungana nao kuongeza idadi, huku mshambuliaji wao kinara akiwa anaenda kule wawafanya wawe bize mabeki wakati wa timu pinzani. Lakini mwenzake ni nani katika eneo hili? Miongoni mwa wanaohusishwa ni pamoja na huyu hapa Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia ameshazungumzwa mara kadhaa kwamba ni miongoni mwa ingizo jipya ndani ya kikosi kijacho cha wananchi Yanga msimu wa 2025-26. Tofauti tu ni kwamba yeye na Balla Conte ameshatambulishwa rasmi, ikiashiria kile ambacho Yanga wamekifanya kama kishindo cha usajili wao mpya kwa msimu ujao. Lakini Mohamed Doumbia ingawa ameonekana tayari nchini mara kadhaa akiwa na Yanga, lakini bado hajatambulishwa rasmi. Huyu ni mchezaji wa kimataifa wa kutoka Ivory Coast ambaye tumeshaeleza pia mara kadhaa kwamba umri wake ni miaka 26. Mohamed Doumbia guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, urefu wake futi 5 na inchi 11. Msimu wa 2023-24 huyu Mohamed Doumbia alikuwa akicheza kwenye eneo hili hili kama miongoni mwa viungo wawili wa timu aliyokuwa akichezea ya Slovan Liberec inayoshiriki ligi kuu ya Jamhuri ya Czech. Ikumbukwe Jamhuri ya Czech ligi kuu yake ni ligi namba 10 kwa ubora barani Ulaya kati ya ligi ya 55 zilizopo barani Ulaya. Kwa hiyo sio ligi lele mama. Yeye akiwa katika klabu ya Slovan Liberec katika msimu wa 2023-24, kwa maana ya msimu uliopita, mechi 30 yeye alicheza mechi 21 dakika 1131. Miongoni mwa mambo mazuri wanatarajia Yanga kutoka kwake ni pamoja na uwezo wake mkubwa wa kudribble mipira, lakini pia kufika katika eneo la mwisho na kupiga mashuti makali kwa nia ya kutaka kuisaidia timu yake kufunga mabao, ambapo kwenye mechi hizo 21 akiwa na klabu yake hii ya Slovan Liberec yeye alipiga mashuti 15 katika ligi kuu ya Jamhuri ya Czech kwenye msimu unaoelezea msimu uliopita wa 23-24. Kati ya hayo mashuti 6 alilenga shabaha, halafu akafunga mabao, tunasema goals, akafunga mabao mawili, lakini pia alitoa assist tatu, 3 assists, akichangia mabao 5 kati ya mabao 46 ambayo timu yake iliyafunga kwa msimu mzima. Miongoni mwa mambo mazuri sana ambayo Yanga anatarajia kuyapata kutoka kwa Mohamed Doumbia ni pamoja na ukweli kwamba ni mzuri sana katika kucheza mipira ya chini. Mipira ya juu tumeona hapa, huyu Moussa Balla Conte hufanikiwa kwa asilimia 73 ikiwa kombe la shirikisho barani Afrika CAF msimu huu 24-25 kama kipimo. Hata mechi dhidi ya Simba kule Tunisia ambayo timu yake ya Satisfaction ilifunga 1-0, alipigania mipira mitano ya juu, alifanikiwa yote kwa asilimia 100. Lakini huyu Mohamed Doumbia mipira ya chini yuko vizuri zaidi, kwa sababu katika ligi kuu ya Jamhuri ya Czech inayoelezea msimu wa 2023-24 alipigania mipira ya chini, tunasema ground duels, mipira 86 akafanikiwa mipira 44. Ufanisi wa zaidi ya asilimia 50 katika mipira ya chini, ni around asilimia 51 ya mafanikio. Kwa lugha nyingine, Mohamed Doumbia licha ya kwamba ni mzuri katika timu inapokwenda kushambulia, yeye akiwa ni box to box akienda mbele kushambulia, lakini vile vile wanapozuia yuko vizuri katika kucheza mipira ya chini. Ingawa mipira ya juu pia yuko vizuri, lakini chini yuko vizuri zaidi. Maana mipira ya juu alipigania mipira 10 akafanikiwa mipira 4, sawa na asilimia 40. Lakini ya chini yuko vizuri zaidi. Sasa hii combination ya Moussa Balla Conte, Mohamed Doumbia inaongeza kitu pale kati wa uwanja na kuifanya Yanga iwe imara zaidi endapo tu Mohamed Doumbia naye atatambulishwa rasmi kama Moussa Balla Conte na kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu ujao 2025-26 kama miongoni mwa wachezaji wapya. Lakini mwingine ni huyu hapa. Huyu ni Mohamed Hussein Tshabalala ambaye naye anahusishwa na Yanga. Hapa ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, lazima tuweke sawa. Hapa tunaeleza namna ambavyo wachezaji ambao wengine nao wanahusishwa na Yanga, kama usajili wao utakuwa wa kweli, nini watakachochangia. Lakini ikumbukwe sisi tunapenda zaidi kuzungumzia yale ambayo yameshakamilika kabisa kwamba huyu ni mchezaji rasmi ametambulishwa na klabu husika. Kwa sababu hiyo tunachokieleza kuhusu Tshabalala ni uwezekano kama hili linaloelezwa kwa kiasi kikubwa kwamba Tshabalala anakwenda kuichezea Yanga msimu ujao litakuwa la kweli. Tshabalala katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mfano alicheza mechi 27 Tshabalala.
Kwenye kucheza kwake, miongoni mwa ambayo yanatarajiwa kuyaongeza ndani ya Yanga, mbali na kuongeza ushindani na wachezaji wanaocheza nafasi hii, kwa maana Chadrack Issaka Boka, kina Nixon Kibabage na wengineo, yeye pia anakuja kuofa mabao, kwa sababu ndani ya kundi la Msimbazi Simba mechi 27 kafunga bao moja, katoa asisti 4, kachangia mabao 5 kati ya mabao 69 waliofunga Simba katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-2025. Ni mzuri sana katika kupanda, kuongeza mapana ya uwanja na hivyo kutoa nafasi kwa mchezaji anayecheza naye kwenye winga ya kushoto kama kiungo ushambuliaji kutokea kushoto katika mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana ya huyu hapa atakuwa na nafasi kubwa ya kwenda kutekeleza jukumu la kuwa supportive striker nyuma ya mshambuliaji kinara, huku akitoa nafasi kwa Shabalala kwenda kushambulia eneo hili la pembeni, kuongeza mapana ya uwanja kwa ajili ya kupiga crosses au kupiga V-pass, pasi zenye umbile V, ili wenzake waweze kuzitumia kwa ajili ya kufunga. Shabalala kwa mchango wake huu, maana yake anazidi kuiongezea makali Yanga katika eneo hili. Huyu ni nahodha wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu uliomalizika, na hata katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF, mechi 12 walizocheza Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali waliocheza dhidi ya RS Berkane, yeye alicheza zote 12. Mechi mojawapo alifunga bao, ingawa yeye ni beki wa kushoto. Wakati akipanda kuongeza mashambulizi kutokea pembeni mwa uwanja, alipiga shuti cross ambayo lilikwenda wavuni moja kwa moja katika mechi dhidi ya CS Constantine kule nchini Algeria, ambayo mwisho wa siku Simba alifungwa 2-1, lakini alicheza vizuri sana. Sasa Shabalala ni ongezeko lingine ambalo linafanya Yanga kwenye eneo la usajili mapema, kama watafanikiwa kumpata, manake hii ni kufuru nyingine katika kuongeza uimara, kwa sababu ni eneo ambalo pia Chadrack Issaka Boka ameonyesha kiwango kizuri katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara, akitoa assist na kufunga. Jumla kuhusika kwake kwenye mabao ilikuwa ni mabao 4, bao moja akifunga akitoa assist 3 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati Yanga ikifunga mabao 83 na kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kwa hiyo unaona hapa kuna Shabalala, kuna Mohamed Doumbia, kuna Musa Balla Conte, alafu kuna mwamba mwingine hapa anaitwa Celestin Ecua. Yeye Ecua ni mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast ambaye msimu uliomalizika kumalizia akiwa katika klabu ya ASEC Mimosas, ambako alifunga mabao 6 akitoa assist 6 na kuchangia mabao 12. Lakini kabla ya hapo, kwenye mzunguko wa kwanza katika ligi kuu ya Ivory Coast alikuwa katika klabu yake ya Zoman ambayo aliifungia mabao 7, assist 4, akichangia mabao 11. Sasa mabao 11 aliyochangia akiwa Zoman na mabao 12 aliyochangia akiwa ASEC Mimosas, jumla akahusika katika mabao 23 katika msimu wa 2024-2025 ambao alionyesha kiwango bora sana na mwishowe kuwa miongoni mwa wachezaji bora katika msimu uliomalizika wa ligi kuu ya Ivory Coast, yeye akitajwa kuwa MVP, ndiye mchezaji bora. Sasa kwa usajili wa nyota hawa wanaohusishwa na Yanga kuelekea msimu mpya 2025-26, ukimwondoa Musa Balla Conte ambaye tayari ameshatambulishwa rasmi, lakini tetesi zinazomhusisha Mohamed Hussein Shabalala, Mohamed Doumbia, Celestin Ecua kama baadhi ya nyota wanaotazamiwa kuwamo katika kikosi cha Yanga kwa msimu ujao 2025-26, manake Yanga inakwenda kuwa hatari zaidi. Na hili ndilo ambalo linahusisha neno kufuru, kwa maana ya kuwa na kikosi imara sana kwa ajili ya msimu ujao, huku Yanga ikiwa tayari wao ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Itakuwa ni kwa mara ya 5 sasa wanaliwania mfululizo, lakini pia kombe la shirikisho la benki ya CRDB watakaloliwania kwa mara ya 5 mfululizo baada ya kulitoa mara 4 mfululizo. Lakini kubwa zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ambalo kwa usajili wa aina hii inatarajiwa Yanga wafike mbali zaidi na sio hatua ya makundi kama walivyoishia msimu uliomalizika 2024-2025. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.